Kwasa. Siku moja baada ya uchunguzi uliofanywa na BBC, shirika la utangazaji la Uingereza, na mtandao wa BuzzFeed kubainisha kuwepo kwa ushahidi wa udanganyifu wa kupanga matokeo ya mechi katika mashindano ya tenis duniani ikiwemo shindano la Wimbledon, viongozi wa mchezo huo wamekanusha taarifa hizo, kama ambavyo Rahabu Fred anavyosimulia kuhusiana na taarifa hii.
Wakati Serena Williams akianza vyema kutetea taji lake la mashindano ya wazi ya tenis ya Austria kwa kumchapa seti 2-0 Camila Giorgi, bado kuna kiza kizito kinachotanda juu ya mchezo huo duniani. Nyaraka za siri zimeonyesha kuwa katika muongo mmoja uliopita wachezaji 16 wametambuliwa na maafisa wanaosimamia mchezo huo kwamba walikubali kushindwa kwa hiari. Lakini idara ya kupambana na ufisadi katika mchezo wa tenis imesema imekuwa ikichukua hatua kali dhidi ya dalili zote za kupanga matokeo na ufisadi unaohusiana na mchezo wa kamari. Rais wa chama cha wataalamu wa tenis ATP Chris Kermode amezungumza na waandishi wa habari na kupinga kuwepo kwa matukio hayo yanayopigwa vita kote duniani.
The Tennis Integrity Unit and the tennis authorities absolutely reject any suggestion that evidence of match fixing has been suppressed for any reason or isn't being thoroughly investigated.
Idara ya kupambana na ufisadi na mamlaka zote za tenis tunakanusha kuwepo kwa taarifa kwamba ushahidi wa upangaji wa matokeo umepatikana na kwamba sisi hatufanyi uchunguzi.
Hata hivyo, mkurugenzi wa idara ya kupambana na ufisadi Nigel Willerton amekiri kuwepo kwa ugumu wa kukabiliana na rushwa michezoni.
That comes into the unit is actioned, it's assessed.
Kila kinachokuja kwenye idara yetu tunakichukulia hatua, tunakipima na kukichunguza.
But as I say, corruption is very difficult to detect.
Lakini kama nisemavyo, rushwa ni ngumu kufahamika na ni vigumu pia kupata ushahidi.
Therefore, obtain any evidence to prosecute these enforcement.
Na basi.